Tika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua, wote mnakaribishwa.
Swali la mwisho Sharifu.
Ha?
Swali la mwisho.
Eh.
Swali la mwisho, kaa tu hapa nakuuliza kwa nguvu.
Eh.
Swali la mwisho huku tunaenda.
Eh.
Sharifu, inaonekana kwa lugha ya sasa uko ngangari sana katika zafa, unatembea unashindana na vijana. Siri yake nini? Hebu tupe faida kidogo.
Kwa sababu yake mimi na mazoezi. Na mazoezi.
Hebu tupe umuhimu wa mazoezi Waislamu wapate faida.
Bwana, mimi hapa niko katika umri wa miaka 70, lakini hao vijana wanipati kwa sababu mimi kila siku na mazoezi kutoka nyumbani kwangu mpaka pwani, na halafu nakwenda mbio kidogo. Kwa hivyo natembea kwa muda wa masaa 2 au saa 1:30 bila ya kupumzika kila siku asubuhi. Natoka nyumbani saa 12:30, narudi nyumbani saa 2:30. Wala sikai barabarani, bali naenda haraka haraka. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Kisha na zamani nimecheza mpira. Basi. Haya ndio Mungu amenisaidia. Basi.
Tupe na faida na japo haya au hadithi ya enzi ya Mtume, maana watu siku hizi wanapenda ushahidi.
Ushahidi nini? Kwa nini?
Kwa mazoezi hayo watu wa Mtume alikuwa anafanya na nini?
Wakati wa Mtume pia mazoezi yalikuweko.
Ndio hapo
Na alikuwa akishindanisha mbio. Mafahamu, wakati mwingine Mtume akifundisha mbio watu, wakati mwingine akifungisha mbio farasi wakienda mbio. Mafahamu mazoezi hayo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akifundisha watu arami kuatilia. Arami kuatilia hivi. Ndio ile iliyoko sasa ile hivi. Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Ya Mtume yalikuwa kwa mazoezi. Hata Amerika pia, Amerika, unajua Amerika. Mtume pia amecheza Amerika sallallahu alayhi. Mtume pia amecheza Amerika.
amecheza na nani sasa? Amecheza fafanua hapo Sharifu. Amechezaje Mieleka?
Amerika alicheza nayo.
Amecheza peke yake, amecheza na mtu wake.
Kafiri alipambana na kafiri mmoja.
Anaitwa nani kafiri?
Akawa amepambana, akawa anajadiliana. Mtu akima ule bwana kana manake ule bwana alikuwa yeye ndio ana mambo yake ile Amerika. Hakuna mpatao ndani ya Madina. Akapambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo akamwambia tushindane, lakini kwa sharuti utasilimu nikikushinda. Wakashindana na Amerika, Mtume akamwangusha mara kwanza. Hadithi hiyo. Mara pili vile akamweka Amerika. Wa! Ile Amerika tuliona ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo Uislamu si swala tu. Uislamu ni kila kitu. Hizi riadhati zimetoka na Mtume Muhammad. Saidina Ali alikuwa ndo mwendaji mbio zaidi kuliko masahaba wote. Akishindana na masahaba huwashinda Saidina Ali kwa mbio wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa wakati mmoja walishindana na mkewe mbio, Mtume na Sayyidatina Aisha walishindana mbio. Mtume akamwambia hata tushindane mimi na wewe, mafahamu? Wakashindana. Siku hiyo Sayyidatina Aisha akamshinda Mtume, akawa anamchezea Mtume, oyo nimekushinda oyo. Wakakaa mpaka baadaye akamwambia ndio tushindane tena. Wakashindana tena. Waliposhindana Mtume akamshinda. Sayyidatina Aisha ni kijana kahunalia, akamwambia usilie bwana, ile ilikuwa mara yako na mara yangu. Kwa hivyo hivyo zishuka kama hizi. Sawa?
Naam.
Utambulishe huku tunaenda.
Kwa jina naitwa Athmani Laya.
Sasa Laya uko wapi? Unafanyaje? Kuna Sharifu.
Mimi naitwa Athmani Laya, ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Manyara. Alhamdulillah, tunatasharaf, tumefurahi kuwepo katika hadhara ambayo yuko Sharif mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa tuko katika zafa ambayo imefana kwa aina yake kutokana na furaha ya watu waliokuwepo katika zafa hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kufika katika viwanja hivi kwa kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hadhara ni nzuri, inapendeza. Tumetoka Dar es Salaam tangia juzi Ijumaa tukiwa katika msafara mmoja wa Sharifu Ahmad Alwi, na hapa tupo Galapo ndo tunazuru maziara. Kwa hiyo sasa hivi hapa tupo katika makaburi, tunataka tupitishe dua ambayo itaongozwa na Sharif Ahmad Alwi hapa. Kwa kweli hadhara hii,
وإلى حضرة محمد المصطفى الفاتحة وقل هو الله إخلاص سورة الإخلاص 11.
kwa hiyo tusikilize hadhara.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.
سورة الإخلاص 11. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nuhu Idi Kiruta. Nimetokea Kisese Madisa. Nimekuja Galapo kwa ajili ya kuja kuungana na wanagalapo kwenye maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumla maulidi hii imenifurahisha mno tena sana. Nimetoka Madisa kwa ajili ya kuja kumfurahikia Bwana Mtume. Kwa hiyo nimefurahi mno kuungana na wanagalapo kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuja kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetoka Madisa, kata ya Kisese, wilaya ya Kondoa. Kwa hiyo tumeshirikiana na ndugu zetu wa wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Haya yote ni kuunga undugu katika dini. Kwa hiyo ni vizuri kuunganisha undugu wa kidini na kuunganisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni kufuata aya ya Mwenyezi Mungu inayosema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku. Inshallah tuungane kwa pamoja juu ya hili inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hussein Shabani. Mimi ni mwanafunzi hapa wa Sheikh Nuhu Ibrahim Ngaso. Tupo katika kijiji hichi cha Orongadida, kata ya Kashi, mkoani Manyara. Leo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi haya huwa yanafanyika kila mwaka. Kwa hiyo tunakaribisha popote pale ulipo, unapotutazama, unapotuangalia. Kwa hiyo tunakaribisha sana katika maulidi haya. Na mgeni rasmi tumewaalika watu mbalimbali, mbunge atakuwepo jimbo letu hili la Babati vijijini. Tunao mashehe wengi tumewaalika hapa. Yuko Ustaz Bashiri kutoka Kinyasi, yupo Ustaz Asmani kutoka kwa Yondu. Wote hao wamehudhuria.
Tumwakazaliwa twaibandagina lama Allah atayomiti Machoni yakina lamal. Allah wanja ametiwa machoni yakina lamal. Allah na wetu wazazi Rabbi warehemu lamal. Allah waweke makazi jannati naima lamal. Allah usitie dhana lisemalo kweli ala. Isina majini wote walisema lamal. Allah sote furahani kuzawa heshima lamal. Allah nyota zilizima nuru ikawaka lamal. Allah tumwa wakazaliwa twaibandagina lam. Allah wanja ametiwa machoni yakina lamal. Allah mtume wa Mungu Maka kazaliwa lamal. Allah akabughudhiwa na akatolewa lamal. Allah na uko Madina kaelekea lamal. Allah kuikuza dini kawa amani lamal. Allah nao madui wanyama kupanda. Allah wa Rasulil Mustafa lamal. Allah wa Rasulil Mustafa.
علم الهدى، علم الهدى،
Allah wa Rasulil Mustafa.
علم الهدى، علم الهدى.
Allah wa Rasulil Mustafa. Allah Twibaraya Allah Twibaraya ya Twibaraya ya Twibaraya ya Twibaraya ya Twibaraya ya Twibaraya Baraya ya Twibaraya ya Twibaraya.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.